Kuna majeraha macho hayaoni, kuna maumivu yanayofichwa kwa tabasamu, lakini Mungu bado anaponya pole pole. Nilijaribu kucheka mbele za watu, lakini moyo wangu ulikuwa unavuja. Nilisema niko sawa kwa midomo, lakini ndani nilikuwa navunjika. Usiku nililia kimya kimya, nikimuuliza Mungu maswali mengi. Kwa nini maumivu haya yanaendelea? Kwa nini moyo wangu hauponi? Nilitaka kusahau haraka, lakini kumbukumbu zilinirudia. Kila jeraha liliniacha dhaifu, nikapoteza nguvu ya kuamini. Kupona kunachukua muda, Mungu bado anafanya kazi moyoni, ingawa machozi bado yanatiririka. Siku moja nitapona kabisa. Pole pole naanza tena kupumua, pole pole moyo wangu unapata nuru. Yesu ananishika nisije nikaanguka, na neema yake inanijenga upya. Wengine walidhani nimekwisha kwa sababu waliona ukimya wangu. Hawakujua nilikuwa napigana vita vikubwa ndani ya moyo. Nilibeba majeraha ya maneno, usaliti wa watu niliowaamini. Nikabaki na maswali yasiyoisha, nikijiuliza kama nitakuwa sawa tena. Lakini katikati ya maumivu yote, sauti ya Mungu ilinifuata. Usikate tamaa mwanangu, mimi bado sijamaliza nawe. Kupona kunachukua muda, Mungu bado anafanya kazi moyoni, ingawa machozi bado yanatiririka. Siku moja nitapona kabisa. Pole pole naanza tena kupumua, pole pole moyo wangu unapata nuru. Yesu ananishika nisije nikaanguka, na neema yake inanijenga upya. Na kama kovu bado linauma, bado nitamwamini Mungu, maana hata nikitembea taratibu, bado ninaendelea mbele. Mungu haponi juu juu tu, anafika ndani kabisa ya moyo, pale ambapo hakuna mwanadamu anaona. Neema yake inagusa taratibu. Sio kila kilio kinaonekana, sio kila maumivu yanaeleweka, lakini